Ndugu zangu wanahabari, napenda niwashukuru kwa kuweza kuja kunisikiliza tena kwa mara nyingine tena. Napenda niwashukuru sana. Pia ndugu zangu wanahabari, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa nguvu na afya tele siku ya leo. Pia ndugu zangu wanahabari, napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuletea maendeleo ya kweli wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tunatakiwa tumuombee sana Mheshimiwa Rais ili aweze kufanya mambo makubwa sana zaidi ya haya. Ndugu zangu wanahabari, leo nimewaiteni hapa kuja kuzungumzia kitu kimoja, kuja kuwaambia au kuwakumbusha wateule wa Mheshimiwa Rais kuanzia ngazi za wilaya, mikoa na mpaka taifa kuwa wanatakiwa wawajibike ipasavyo kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, tumeshuhudia ziara za Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia ziara za Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona mapungufu mengi sana kwa wateule wa Mheshimiwa Rais huko chini kuwa hawajibiki ipasavyo. Tumeona ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika mkoa wa Morogoro, tumeona matatizo mengi yamejikuta mpaka kuweza kuna baadhi ya wakuu wa wilaya kutumbuliwa. Maana yake nzima kwamba watu hawajibiki katika mawilaya, katika mikoa. Tumeona ziara ya Waziri Mkuu katika mkoa wa Morogoro imesababisha mpaka kuweza kutumbuliwa kwa mkuu wa mkoa. Maana yake nini? Kwamba inaonekana viongozi ngazi ya wilaya na mikoa hawajibiki ipasavyo. Wanasubiria mpaka rais au makamu wa rais au waziri mkuu ndio waje kuwasaidia kazi. Kipindi kuna matatizo mengine wao wenyewe wana uwezo wa kuwajibika. Sasa ndugu zangu, nataka niwakumbushe hao wateule wa Mheshimiwa Rais kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa waweze kuwajibika kuweza kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wanahabari, nataka nianze kwa kusema hivi kwa sababu katika mikoa na mawilaya kuna matatizo makubwa ambao viongozi wetu ngazi ya wilaya na mikoa wanamwangusha Mheshimiwa Rais. Kwa mfano, leo hii nataka nizungumzie katika mkoa wa Morogoro. Katika mkoa wa Morogoro kuna matatizo mengi sana ambayo na hakika hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alipopita aliyaona. Kule Malinyi, kule Ifakara, kule Kilosa, kote kuna matatizo mengi ndani ya mkoa wa Morogoro, na mpaka ikafikia baadhi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kutumbuliwa Mheshimiwa Kebwe. Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie leo hii bado katika wilaya ya Kilosa kuna matatizo mengi ya wazi, lakini bahati mbaya tu Mheshimiwa Waziri Mkuu hakupata bahati ya kuweza kufika ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa pale lilikopo Boma ambao ni tarafa ya Kilosa mjini, na hakika angepata mambo mengi mengi ambayo ni ya kijinga na ya kipuuzi yanayosababishia kuiangusha serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nataka niseme kitu kimoja. Pale Kilosa kuna matatizo mengi sana ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Matatizo haya siwezi kusema kwamba labda mkurugenzi aliyekuwepo sasa hivi ndio amesababisha, hapana. Mengi ameyakuta yaliyosababishwa na mkurugenzi aliyeondoka, ambao leo hii matatizo haya bado yanaendelea kumkwamisha mkurugenzi aliyekuwepo sasa hivi, anashindwa kufanya kazi yake. Ndugu zangu, nataka niwaambie, kwa mfano pale wilaya ya Kilosa kuna mashamba zaidi ya matatu yalifutwa na Mheshimiwa Rais, lakini tunavyozungumza mpaka hivi leo bado hawajagaiwa kwa wananchi. Hii yote ni nini? Maana yake nzima ni kumwangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alikuwa na nia njema, aliweza kufuta mashamba haya ni kwa ajili tu kwamba wananchi wa Kilosa waweze kunufaika nayo, lakini mpaka sasa hivi kuna kizungumkuti, haieleweki, mashamba yameshindwa kugaiwa mpaka hii leo. Ndugu zangu, nataka niwaambie ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilosa kuna ufisadi mkubwa sana unafanyika pale. Unafanyika ufisadi mkubwa tena wa fedha za umma. Kwa mfano, mwaka 2016 2017 kuliliwa pale zaidi ya bilioni 1. Hizi hela ni nyingi mno ambazo kwa utawala huu wa Mheshimiwa Rais Magufuli ambao anakemea ufisadi, haiwezekani ukisikia kwamba kuna halmashauri kama ile inafikia upotevu wa hela kama hii, lakini mpaka leo hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kwa wahusika. Nasema hivi ndugu zangu, na ushahidi wa kutosha. Mwaka 2016 2017 kuligundulika katika halmashauri ya Kilosa kwamba kuna upotevu wa zaidi ya bilioni 1. Haya si maneno yangu, ni maneno ya mkurugenzi aliyekuwa kipindi hiko, Mheshimiwa Kesi Mkambala. Kesi Mkambala alitamka, alienda polisi akasema kwamba ndani ya halmashauri nimegundua kuna upotevu wa zaidi ya bilioni 1. Lakini nakumbuka katika kufuatilia ile sakata, polisi walimuuliza kwamba hiyo bilioni 1 ni ya pesa ya nini, lakini yeye alitoa mchanganuo akasema milioni 308 ni taarifa kutoka kwa tehama mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa ambaye naye ni mtuhumiwa katika sakata hilo, Mheshimiwa John Mude. Pia akasema kwamba katika milioni 124 ni pesa ambazo ni za leseni, kodi za leseni katika ofisi ya biashara. Yote akashindwa baadaye kutanabaisha hizo pesa zingine ni za nini ambazo zinafikia mpaka kufika bilioni 1. Ndugu zangu wanahabari, nataka niseme baada ya sakata hili, Mheshimiwa yule Kesi Mkambala, mkurugenzi aliyekuwepo kwa kipindi hiko, akatoa tu akawataja baadhi ya watu ambao anahisi anawatuhumu kuwa wanahusika na upotevu wa hela ile. Kwanza akamtaja mweka hazina wa wilaya, halmashauri ya wilaya. Pili akamtaja tehama mkuu na tehama msaidizi. Tatu akawataja makeshia na wahasibu.
Na nne akamtaja afisa biashara wa wilaya ambaye anaitwa Bwana Idi. Wakatajwa kwamba wao wanahusika na upotevu wa fedha zile. Jeshi la polisi kama ada likawachukua, likawahoji na likaweka paka ndani ili waweze kujua ni kweli wanahusikaje na uchukuaji wa fedha zile, upotevu wa fedha zile zaidi ya bilioni 1. Lakini ndugu zangu, Wizara ya TAMISEMI ikapata taarifa kwa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, ikatengeneza tume ambayo ya kwenda kuchunguza swala lile. Tume ile ilikuwa inaongozwa na ndugu mmoja anaitwa Gratien Makota ambaye kitaaluma yeye ni mtaalamu wa TEHAMA. Akaenda na timu yake wakachunguza, wakaja kubaini mambo kibao ya ovyo ambayo kuhusu upotevu wa fedha zile. Na mbaya zaidi wakaja kugundua paka kuna baadhi ya viongozi ngazi ya wilaya wanahusika na upotevu wa fedha zile, akiwemo mkurugenzi wa wilaya Kilosa ndugu Kesi Mkambala ambaye leo hii aliondolewa pale. Sasa ndugu zangu, ni nini nataka niseme? Maana yake hii yote ni kumwangusha Mheshimiwa Rais katika kufanya kazi katika majukumu yake. Hii Tanzania yetu ni kubwa mno. Tanzania ni pana mno. Leo hii Mheshimiwa Rais hawezi kuhangaika kuiangalia Kilosa, hawezi kuhangaika kuangalia Malinyi. Kule chini kuna watu waliwateua, kazi yao kubwa ndio wanatakiwa wafanye hiyo kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa mfano kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, wote matatizo haya yanatokea, lakini hakuna hata mmoja aliweza kuwawajibisha watu waliohusika na upotevu wa fedha hizi. Nakumbuka ile taarifa ambayo ya kamati ile ya uchunguzi iliyokuja kutoka kwa niaba ya wizara ambayo iliongozwa na Bwana Gratien Makota, ambaye leo Gratien Makota ni mkurugenzi wa halmashauri ya Kilindi. Walikaa wakatoa mapendekezo kuwa wahusika wa upotevu wa fedha hizi ni hawa fulani na fulani na fulani, wanatakiwa hawa wafikishwe kortini au kwenye vyombo vya sheria ili waweze kujibu tuhuma zao. Lakini cha kushangaza tunavyozungumza mpaka hii leo, mgogoro toka 2017 mpaka leo 2019, lakini hakuna chochote kilichofanyika, na zaidi ya watuhumiwa kurudishwa kazini na baadhi yao kuhamishwa ndani ya halmashauri ya Kilosa. Leo hii ninavyozungumza wengine wamepelekwa mikoani. Kuna kama mmoja ambaye ni mkeshia mmoja au mhasibu mmoja, yeye yuko Chato, anaitwa Mr. Ndunguru. Watu wamehamishwa ambao wote walikuwa wanatuhumiwa, ambao wametajwa katika ripoti ya Mheshimiwa Gratien Makota. Sasa tunataka tuseme ndugu zangu hivi kwamba hili tatizo ni la muda mrefu na napenda kulielezea kwa mapana na marefu ili muweze kulijua. Baada ya yule mkurugenzi aliyekuwepo pale Kesi Mkambala kufika katika halmashauri kufika polisi na kuthibitisha kupoteza bilioni 1 kupotea, akasema kwamba wahusika wa kesi hii ambao na watuhumu kwamba wanaweza kukua hizi hela wamesababisha wao kupotea, akawataja kwa majina. Sasa leo hii nashangaa na ripoti nayo imekuja ya Mheshimiwa Gratien Makota, akawataja baadhi ambao ya watu wanaohusika na wengine akasema hao hawahusiki, lakini mpaka leo kunakuwa na kigugumizi cha kuchukua hatua. Ndugu zangu, nataka niwaambie hii issue ilifika sehemu mbaya sana, ikafika mahala mkuu wa mkoa mwenyewe wa Morogoro wa kipindi hiko Kebwe Stephen Kebwe akaja kushangaa baada ikaundwa timu nyingine ya kuja kuchunguza swala hili la upotevu wa hela wa zaidi ya bilioni 1. Hiyo timu iliongozwa na Dasi wa wilaya ya Kilosa. Mheshimiwa Dasi akakaa na timu yake. Baada ya timu ya Gratien Makota kutoka wizarani ilikuja kwa niaba ya wizara kuchunguza na ikabaini mapotevu ya hela ni wahusika ni nani na nani, lakini badala wachukue maamuzi ya kuwashughulikia watu waliotajwa katika ile ripoti, lakini bado uongozi wa wilaya ya Kilosa wakatengeneza kamati nyingine. Kamati hiyo ilikuwa inaongozwa na ndugu Dasi wa wilaya ya Kilosa, yani katibu tawala wa wilaya ya Kilosa. Katibu tawala wa wilaya ya Kilosa akiwa na timu yake wakachunguza lile swala kwa umakini, na baadaye wakasema kwamba wakatoa mapendekezo kwamba wahusika wanatakiwa wasamehewe. Ndugu zangu, kwamba hii ni kitu cha aibu sana. Yaani watu wanahusishwa na kupoteza zaidi ya bilioni 1, alafu wanatokea Dasi wa wilaya ya Kilosa, uongozi wa wilaya ya Kilosa wanachunguza, baadaye wanasema kwamba wahusika wanatakiwa wasamehewe. Na baraza la madiwani la Kilosa walivyokuwa ni wanyonge, na wakakubali kuwasamehe wahusika. Wahusika wakasamehewa na wakarudishwa kazini. Sasa haya ni mambo ambayo yanatia uchungu sana. Kwa leo hii tunajipambanua na serikali yetu ya Magufuli, tunajipambanua na rais wetu Magufuli kupambana na ufisadi na mafisadi ndani ya nchi, lakini bado ngazi za wilaya watu wanaendelea na ufisadi. Watu wanaendelea na ufisadi. Sasa nimeamua kuja kuweka huu mchakato, kuweka mambo kuwa wazi ili Mheshimiwa Rais aweze kuyaona na aweze kuyafanyia kazi ili kukomesha mgogoro uishe na wahusika wapelekwe mahakamani. Manake tujue kwamba inakuwaje wahusika leo wana nguvu gani mpaka viongozi wa ngazi ya wilaya na mkoa wanashindwa kuwashughulikia hawa watu. Kwa nini? Kwa sababu ipo tayari ripoti ya Gratien Makota ambayo imeweka wazi wahusika ni fulani na fulani. Kwa nini hao wahusika wasifikishwe mahakamani? Ndugu zangu wanahabari, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba hao wahusika ambao ni makeshia waliotajwa katika ripoti hii hawakupatikana hivi hivi. Hao wamepatikana kupitia kwa wale mawakala waliokuwa katika makata na vijiji, kupitia kwa wale watendaji waliokuwa katika makata na vijiji ambao wanakusanya mapato ya halmashauri. Wao makeshia walikuwa wanakwenda kule, wanachukua zile fedha, wanasainishwa katika kimemo, baadaye zile fedha wale mawakala wakazideposit benki, wao wanaenda wanazichukua kule, wanasainishwa katika vimemo.
Na wao nao makeshia inasemekana kwamba walikuwa wanakwenda kuwaingizia baadhi ya wakubwa ndani ya wilaya ya Kilosa. Sasa ndio maana leo hii makeshia wanagadiwa, makeshia leo hii wanalindwa na viongozi wa wilaya ya Kilosa kwa sababu wanachoamini kwamba hawa makeshia wakipelekwa mahakamani maana yake watamwaga mboga na watakuwa wataweka kila kitu wazi kwamba nao fedha za umma walikuwa wanazipeleka wapi. Leo hii amekuja mkuu wa mkoa mpya ndugu Sanare. Ndio maana nishaongea juzi katika press ya juzi nikamwambia hivi kwamba mkuu wa mkoa ameletwa mpya, lakini chini amekuta timu yake katika mawilaya zile zile ambazo za watu wale wale wabovu ndio anakuja kukutana nazo. Sasa nikasema kitu kimoja hivi, kwa mfano leo hii ndugu Sanare alipofika tu katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa akazungumza na watumishi wa wilaya ya Kilosa, akasema kitu kimoja kwamba ripoti ya ndugu Gratian Makota ninayo na nyie uongozi wa wilaya mnayo, kwa hiyo ninachohitaji kwamba kuanzia sasa ni kuchukua maamuzi stahiki juu ya hao watuhumiwa wote waliotajwa juu ya upotevu wa fedha za umma katika ripoti hii. Na akamwambia nyie uongozi wa wilaya ya Kilosa na nyie ripoti hiyo mnayo. Lakini cha kushangaza viongozi wa wilaya ya Kilosa wameacha kuwashughulikia wale watu waliotajwa katika ripoti ya Mheshimiwa Makota, wao wamekwenda kuwakamata watendaji wa kata ambao katika ripoti ya Gratian Makota hawahusiki na wala hawajatajwa. Manake ni uonevu. Leo hii wamewakamata watendaji zaidi ya 18, wamewaweka ndani bila kosa lolote. Kipindi kitaratibu itakiwa wale watendaji ndio wawe mashahidi katika kesi hii, kwa sababu wale watendaji wote wana vielelezo, wana vimemo ambavyo walikuwa wanawasainisha. Walikuwa wanawasainisha makeshia na baadhi ya wahasibu na baadhi ya viongozi wakubwa ndani ya halmashauri ya Kilosa. Sasa leo hii watendaji ndio wanaonewa, lakini wahusika wakuu wenyewe waliohusika na upotevu huu wa fedha za umma ndani ya halmashauri ya Kilosa wamewekwa pembeni, wengine wako mikoani na wamehamishiwa mikoani. Yaani wote wanalindwa ni kwa sababu wanaamini kwamba leo hii tukimbana huyu keshia Ndunguru, leo hii tukimbana huyu keshia Maingu, ambao huyu Maingu kwa asilimia 75 katika vimemo walivyokuwa navyo watendaji na baadhi ya mawakala wote vinamhusu yeye, ndo amesainishwa hela za umma. Manake huyu Maingu tukimbana atataja tu hela zile alikuwa anapeleka kwa nani. Manake tayari hili swala la fedha za umma uwajibikaji utakuwa uko wazi na fedha za wananchi zitakuwa zimepatikanika. Lakini kwa staili hiyo wanakwenda nao ndani ya halmashauri ya Kilosa, ndugu yangu mkuu wa mkoa Sanare inatakiwa apambane sana na halmashauri ya Kilosa. Inatakiwa muombe Mheshimiwa Rais, inatakiwa muombe Mheshimiwa Rais amhamishie watu pale ndani ya halmashauri ya Kilosa. Aidha amhamishie mkuu wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya tatizo hili linatokea alikuwepo. Na katika mtu asilimia 100 ambaye anagadi tatizo hili kwa asilimia kubwa ni yeye mmoja wapo, kwa sababu yeye na Kesi Mkambala walifanya kazi pamoja. Na Kesi Mkambala ndio mtu ambaye katika ripoti ile ya Gratian Makota ametajwa mle ndani. Maana yake tukiwabana hawa makeshia, tukiwabana hawa mawasibu, maana yake wataweka kila kitu wazi. Tunaweza kukuta baadaye hata mwenyekiti wa halmashauri anahusika, tunaweza kukuta baadaye mkuu wa wilaya anahusika, tunaweza kukuta baadaye mkurugenzi anahusika. Ndio maana tunataka Mheshimiwa Rais ili jambo tuweka wazi. Leo hili linakwamisha maendeleo ya wananchi wa Kilosa. Toka 2017 ili jambo liko tu watu wanalizungumza mpaka amekuja mkuu wa mkoa Sanare analizungumza, lakini uwajibikaji hakuna zaidi ya kuwakamata watendaji wa kata, wanawaonea, wanaweka ndani zaidi ya siku 6, kipindi watendaji wa kata wana vielelezo vya kutosha kwamba zile pesa walivyokuwa wanazikusanya walikuwa wanawakabidhi viongozi wa wilaya, walikuwa wanawakabidhi makeshia wa wilaya, walikuwa wanawakabidhi wahasibu wa wilaya, lakini hakuna hatua yote stahiki inayochukuliwa. Ndugu zangu wanahabari, ni hayo tunazungumza maneno haya kwa uchungu kwa sababu mimi ni kipenzi cha Mheshimiwa Rais. Siwezi kukubali kwamba Mheshimiwa Rais aangushwe na watu wachache ambao aliwapa dhamana kwa nia njema ili waweze kumsaidia yeye kufanya kazi. Lakini leo hii watu hao waliowapa dhamana hiyo, wao ndio wamegeuza matumbo yao, wanataka kunenepesha matumbo yao na familia zao. Sasa hatuwezi kukubali sisi kama wanaharakati, lazima tuzungumze ukweli. Lazima tuzungumze ukweli, hatuwezi kuogopa. Tunakuwa kama mwenyewe Mheshimiwa Rais hana anachoogopa zaidi, anamuogopa ni Mungu. Hata mimi nimezungumza ukweli huu, hakuna anachoweza kukiogopa zaidi, anayemuogopa ni Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana wanahabari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.